Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wewe huwa unasikilizaga nyimbo za Injili
Vibaya mno. Kwanza hata tu hapa Jumapili hapa mmenifuata sasa hivi saa 3 asubuhi. Huwaga Jumapili hapa kama sijaenda kanisani huwa naweka chaneli ya Mwamposa nafuatilia ibada kama sijaenda. Alafu baada ya hapo naweka Upendo TV, naweka Trace Gospel Music. Yaani Jumapili ni mwendo wa gospel.
gospel?
Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo nyimbo za dini nafuatilia sana na nawajua wasanii wote wa gospel.
Pia nyimbo za Martha Mwaipaja huwa unazijua baadhi
Nazijua zote za, kwa sababu Martha hata kwa Mwamposa waga anaimba pale, afu mimi nipo pale kanisani. Kwa hiyo namjua, ila hatujuani. Ila namjua kwa sababu waga anaimba kama kwenye mkesha, waga anaimba pale kwa
na unabarikiwa na nyimbo zake.
yes.
Yule binti yake umepata kufahamu stori yake yoyote? Anaitwa Joan,
Yeye anadai alikuwa house girl yake akamchukua kama kumadopt, yani kwamba
mtu ama mtoto wa kumlea.
wa kumlea. Kwa hiyo mi mwenyewe nimelea watoto wengi sana ambao sio watoto wangu. Nimelea watoto wengi sana, wengi. Kwa hiyo kumchukua mtoto ukamlea tena anaweza akawa msaada mkubwa kuliko hata lindugu uliozaliwa nalo au kuliko toto ulilolizaa. Na ndio maana unaweza ukakuta kuna wazee kama mimi nilivyokuwa naumwa, si ndio? Naweza wakati nakaribia kufa, watoto wangu hawana msaada. Yule anayenilea labda ni house boy, ndo namwandika kwenye ulisi. Ilishatokea mzee mmoja Geita, kamwandika ulisi kijana tu ambaye alikuwa anamlea. So mtoto wake alikuwa anazurura tu.
Kwa hiyo kuna uwezekano Martha anampenda sana huyo mtoto, pengine pia huyo Joan anamjali sana Martha.
Yani unaweza ukawa na mtoto lakini ni lindindindi, yani halina issue. Alafu kawa tu na dogo anayekusaidia kazi za nyumbani. Ikafika hatua kwa thamani na upendo aliokuonyesha ukampa kila kitu. Hiyo haina kesi hiyo. Yaani mimi sasa hivi nikiamua ulisi wangu anachukua labda huyu dogo, hata wakina wile waja hawezi kuchukua sababu nimeshaandika. Kwa hiyo
Watu wanadai kwamba yule binti ni kama anamcontrol Martha, yani anamcontrol kwa kila kitu.
hujanielewa Mbengo. Kuna dogo, yani kwa mfano mimi kuna dogo anaweza akawepo hapa, lakini the way anavyonihendo, upendo anavyonifanyia, au kipindi wakati mimi nani niko hoi, ananijali, unamtuma anafuata chakula, anafanya hivi, anakufulia nguo, anafanya hivi, huyo huwezi kumwacha. Huwezi kumwacha. Huwezi kumwacha.
Sasa ndo nataka turudishe tufananishe na huu mfano wa Martha na Joan. Watu wanamlaumu Joan, wanahisi kama baada ya Joan kuingia kwenye maisha ya Martha amesababisha Martha aanze kukosana na ndugu zake, lakini pia simjali mama yake mzazi. Lakini pia nikirudi kwako wewe unasema kuna muda mtoto wa kumlea anaweza kawa na msaada mkubwa kuliko hata ndugu, kuliko hata mtoto wako uliyemzaa. Ndo narudi hapo kwamba je, unahisi pengine huyo Joan ana msaada mkubwa sana kwa Martha au
No, yani Joan atakuwa na msaada mkubwa sana kwa Martha, na Martha atakuwa anampenda sana Joan. Yani hiyo ipo.
kwa nini ampende kuliko ndugu zake?
Mbengo,
Challenge lazima tujibizane, ni challenge. Unahisi kwa nini sasa Martha ampende zaidi Joan kuliko dada yake, kuliko
nimekwambia ndugu ni lawama. Ndugu Na ndio maana watu wengi hata waliofanikiwa wanafanikiwa na marafiki kuliko ndugu. Angalia hata matajiri wengi utakuta ambao wako nao ni marafiki, sio? Kwa hiyo siwezi kushangaa John mimi simjui, lakini ukiona John anampigania Martha kuna kitu. Kwa mfano mimi ndugu yangu sasa hivi akitokea kuniataki, lakini kuna mtu ambaye nimemsaidia anaweza aka vyombo vyote vya habari akaja akasema kila kitu kunipigania. Si umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo hiyo usishangae kwenye maisha.
Uko upande wa nani?
Mimi upande wa Martha, alafu mama amesema mwanangu, naomba urudi, nimemisi zawadi zako. Ninachomshauri Martha, you go back to your mother. Mama ni mama, ila tu kuwa makini na ndugu. Yeah.
Sawa. Dudu Baya ni miongoni mwa watu ambao ni miongoni mwa watu wakubwa sana ambao huwaga wanapinga yale mambo ya jinsia moja. Wanapinga sana. Lakini pia kwenye hili kuna vidole vya watu wamekuwa wakihusisha sana na hayo mambo. Pengine neno lako ni lipi?
Yani mambo gani?
Mambo ya watu wamefika mbali kwenye comment za watu. Wameanza kuhisi sasa kwa nini huyu dada anamng'ang'ania sana huyu binti? Pengine labda wana
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Narudi nyuma kwamba hakuna vita iliyo kubwa kama kwenye watu wa dini hawa. Na ndio maana kuna mchungaji anasema eti Martha kajiunga Freemason. Ulijuaje? Unasema labda Martha na John wanasagana, ulijuaje? Una provement yoyote? Mimi nakumbuka Rose Muhando mwenyewe, yule Rose Muhando aliponea Nairobi, alilogwa akawa anatembea chini kama nyoka. Si unakumbuka? Na mtu aliyemloga Rose Muhando alikuwa meneja wake, ila walivyoachana kwenye management yule jamaa ndio akamloga. Alafu ni mtu wa Mwanza. Rose Muhando ndo akaenda kuponea Nairobi. Alikuwa anatembea kwenye sakafu kama nyoka. So don't trust people. Don't trust people. Kwenye dini narudia kukwambia, hata Mwamposa alishaniambia Godfrey, hakuna vita mbaya kama kwenye dini. Na kwenye dini sasa hivi wamefikia hatua ya kuchafuana wao ili kuharibiana, kwa sababu kila mtu anafikiria pesa. Hawafikirii Mwenyezi Mungu, hawafikirii kuhubiri amri 10 za Mungu. They are thinking about money. Na ndio maana hata Godbless Lema alishawahi kusema, aliyekuwa mbunge wa Arusha, kuna viongozi wa dini siku hizi mpaka wanakuwa ni wanasiasa. Kiongozi wa dini sasa hivi anagewa hela alafu atetei wananchi. So dunia ipo pabaya, so watch your back.
Sawa. Kwenye hili unahisi linamwathiri Martha kwa namna gani? Kuchafua jina lake, kuharibu brand yake ni kwa namna gani unahisi? Na pengine ushauri wako ni Martha afanye nini? Ajitokeze hadharani atetee brand yake au kimya pia ni jibu?
Kimya ni jibu, yeye afikiria kwenda studio amwimbie Mwenyezi Mungu. Yeah, asiwajibu, amwimbie Mwenyezi Mungu tu. Akae na Mwenyezi Mungu, lakini aongee na mama. Najua, yani wewe unaweza ukachonganishwa na mamako mzazi sababu ya matoto yanayoshinda nyumbani bila kazi. Unaweza ukachonganishwa na mzazi wako kwa matoto yanayoshinda nyumbani bila kazi.
Yakakuchonganisha.
Yes, na mzazi. Na mzazi anaweza akayasikiliza yale. Sababu kuna watoto tumezaliwa nao tumbo moja, lakini yeye anakaa nyumbani anazaa tu. Ukinunua vitenge vya mama yeye ndio anavaa, alafu linakuwa limbea sasa kusema vibaya.
Mimi hata ndugu zangu Kisesa walikuwa wananichonganisha sana na mamangu. Lakini mamangu huwaga ndo ananipa data zote. Yuko Kita anafanya starehe tu. Yuko Kirumba anafanya starehe tu. Sasa na wewe fanya starehe sasa. Tafuta fanya starehe.
Nenda kafanya style.
Kafanya tafuta afu kafanya starehe.